Jengo hili likikamilika likaanza kutumika, Mheshimiwa Rais anaingizwa bila wasiwasi wowote. Na hii ndiyo hadhi na heshima ya mkoa wa Kagera. Hii ndiyo reception, ndiyo uso wa mkoa wa Kagera, na ndiyo sababu tumekuja kulitenga mahala hapa. Ndugu zangu, nataka nitumie fursa hii kuambia kwamba eneo hili lote sasa limekuwa kitalu cha serikali, kwa maana yatajengwa majengo mengi ya serikali katika eneo hili kwa lengo kwanza la kuboresha huduma na utendaji kazi wa serikali, lakini pia kupendezesha mandhari ya mji wetu wa Bukoba ili uonekane sawa na miji mingine ya mikoa mingine ya Tanzania. Majengo yanayokuja hapa ndugu zangu, na mimi huwa napenda kusema na Bukoba kama Ulaya. Majengo yanayokuja hapa si ya kitoto, ni majengo kweli kweli. Hapa tunajenga ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini upande wa pili mmeona mabati tena pale tunajenga gorofa kubwa la manispaa ambako ndio itakuwa ofisi ya mkurugenzi wa manispaa pamoja na wataalamu wao, lakini na meya ofisi yake itakuwa hapo. Hapo nyuma mmeona RUWASA wameanza, lakini tutajenga katika eneo hili nje ya haya mabati jengo kubwa la ofisi ya mashtaka, na lenyewe litakuwa la gorofa pia. Lakini baba lao kabisa ni jengo kubwa sana la kisasa litakalokuwa linamilikiwa na PSSSF. Lenyewe litakuwa na maofisi, ukumbi mkubwa sana wa kisasa wa mikutano, huduma za kibenki na mambo mengine kadha wa kadha. Bukoba sasa yajayo yanafurahisha. Hili jengo langu hili linakwenda kuwa kama ikulu ya Dodoma Chamwino. Na haijalishi hata kama litakapoanza kutumika nitakuwa nimekwisha ondoka Kagera, lakini nafsi yangu iradhi na furaha yangu kwamba nimeacha alama Kagera. Na ndiyo sababu hata kwenye wimbo wangu ule nilisema kila mtu aache alama Kagera. Mradi huu umetupitisha kwenye mchakato mrefu sana, lakini leo tunayo furaha kwamba tumempata ndugu yetu mkandarasi wetu MS Skywards Construction Company Limited wa jijini Dar es Salaam, ambaye anakuja kujenga jengo hili kwa shilingi bilioni 4.6 kwa muda wa miezi 12, ambacho hakikusemwa tayari tumekwisha mlipa asilimia 25 ya gharama hizi. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini mradi huu haujengwi kwa kukopa kopa. Atakapojenga akiraise certificate, hela ya kumlipa hadi amalize tunayo tayari. Na kwa namna tulivyojitega hapa, tunataka kila wanaoingia Bukoba, kama nilivyosema, sebule ya kwanza iwe ni kuona jengo zuri la mkuu wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo tunakuomba ndani ya kipindi hicho kifupi umalize jengo la kwanza ambalo litafanya kazi yake ya kupendezesha mji, lakini kuaccommodate wageni na wafanyabiashara na wawekezaji kama sebule kama ilivyokusudiwa.